Mtazamaji wa Jambo TV, nimekutana na mwanaharakati wa muda mrefu Cyprian Musiba na nimekuja kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika taifa letu, lakini pia kuweza kumuuliza kwamba kwa nini alipotea na wakati huu anaonekana kuanza kurudi. Je, amerudi kwenye harakati na kusema hadharani, kukosoa na kuzungumza yale yanayotokea? Yote haya utakwenda kujua pale ambapo nakwenda kuzungumza naye, na tayari nipo naye hapa moja kwa moja, twende tukasikilize kile ambacho nakizungumza. Lakini kabla sijafika huko, kubwa zaidi, hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao wanaifuatilia Jambo TV katika mitandao yetu yote kuanzia X, Instagram pamoja na YouTube, pale ambapo utakuwa umetutafuta kwa jina hilo moja tu la Jambo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, karibu. Kuna huyu mbunge anaitwa Mpina, ni mbunge wa CCM, lakini watu wamekuwa wakienda mbali na kusema kwamba huyu yuko kinyume na serikali na huenda akawa ni mtu wa upinzani ambaye yuko ndani ya CCM. Huyu naye tumweke kundi gani?
Mimi Mpina, ndio maana nakwambia kuna baadhi ya wahuni wanaweza wakamchafua mtu kwa sababu ya uhuni wao tu. Mpina ni mkosoaji ndani ya serikali. Hivi unataka kuniambia ili mtu aonekane kwa maana mkosoaji lazima atoke Chadema? Ndani ya CCM mwenyewe lazima kuwe na wakosoaji. Ndio maana kwa nini watu wanalaumu sana bunge la sasa? CCM wenyewe wanapaswa kukemeana kwenye party caucus na wanapaswa kukemeana ndani ya bunge. Kwa hiyo anachofanya Mpina anatimiza wajibu wa maelekezo ya ilani ya chama chao cha CCM. Kwa sababu kwa mfano wewe uko ndani ya bunge, ukikemea watu kutekwa na kuuawa ni mbaya, kwa sababu bunge ni sehemu ya kuzungumzia pale. Wajibu wa mbunge ni kuwasaidia raia wake ndani ya jimbo lake na kuwasemea na kuwakilisha matatizo yao yaje ndani ya bunge na hatimaye serikali yaone isaidie. Kwa mimi ninachoamini Mpina sio mpinzani. Mpina ndiye anatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa anakuambia kuna upotevu wa pesa fulani pale, kuna upotevu pale. Unasemaje ni mpinzani? Ila akisema mpinzani sawa sawa, unafurahia. Akisema CCM unasema ni adui. Hapana. Ndani ya CCM nilikuwa namfuatilia Warioba muda fulani juzi juzi hapa, anamzungumzia Sokoine, marehemu Sokoine. Ndani ya CCM tunahitaji watu kama kina Sokoine sasa, wakina Warioba, mkosoane ndani ya vikao kwamba kuna hiki kinatokea, hiki hiki hiki, mkosoane ndani ya vikao, kwa sababu CCM ndio chama kinachoendesha nchi. CCM ndio chama kinachoratibu na kuendesha nchi yetu. Siasa ndio inaendesha maisha ya Watanzania ya kila siku. Yaani ukiwemo wewe mwandishi wa habari, sijui mkulima, mfugaji, mfanyabiashara, siasa ndio inaendesha nchi hii. Kwa hiyo watu wa CCM wanapaswa kuwajibika kila eneo lao walipo, kuwasemea wananchi wao, kuwatembelea wananchi wao, kuwasaidia wananchi wao, kila kitu. Umeelewa? Kwa sababu ndio wajibu wao kama chama tawala. Na kwa sababu chama hiki kinatokana na katiba na ndani, unajua katiba ya CCM wakati somehow inarelate na katiba ya nchi. Kuna vitu mle vinafanana fanana. Katiba CCM wana ilani yao, lakini kuna mambo ndani ya katiba mle yanarelate na yale maelekezo ya ilani ya CCM. Kwa hiyo sasa usipotekeleza ilani ya CCM, mtu anayekwambia hapo umekosea ni mbaya, sio mbaya. Sasa kama kuna watu makateli, lazima wasemwe tu kwamba wewe ni kateli. Unajua mimi nilifurahia sana Warioba aliposema kwamba Sokoine alitaka kuleta sheria fulani. Mzee Warioba akaiona kwamba ile sheria ni kandamizi, akaikataa. Wameenda kwa mwalimu kule, wafanya hivi. Umeelewa? Yaani ndani ya CCM inatakiwa iwe hivyo kwamba kuna jambo fulani mnaona linakwenda nje ya misingi ya nchi yetu. Mnakaa kwenye baraza kule la mawaziri, mnakaa ndani ya chama chenu kwenye party caucus, mnajadiliana kwamba hili tunaliona aliko sawa, hili liko sawa. Pale pale Loliondo au Pale Babati au pale Bunda au pale Dodoma mjini kuna jambo ambalo sio zuri. Mnajadiliana, mnaongea, mnasema na mnakubaliana kwamba tuende na hili, tuliache hili. Ni utaratibu. CCM, mimi ningependa sana utaratibu ule wa Mwalimu, kina Sokoine, kina Kawawa wakiwa na vijana wao kina Malecela hawa walikuwa wanasema mle kwenye baraza la mawaziri kweli linawaka moto. Kwa hiyo tunahitaji kama nchi sio utukane. Jenga hoja kama we ni mwana CCM, kama we ni mpinzani, jenga hoja. Hiyo hoja itasaidia kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Sio hoja ya kumtukana rais na kumdhalilisha rais na serikali yake. Kwa sababu ndani ya msafara wa kenge hata mamba wamo. Rais wetu ni mtu mwema na mwenyekiti wa chama ni mtu mwema, hata katibu wake wa chama ni watu wema sana. Lakini hata ukiwa na familia unaweza kuzaa watoto watano, mmoja akawa mwehu, akawa kichaa, utamuondoa. Kwa hiyo hata ndani ya tawala hizi wako watu mle si wema wala si wazuri, na hao ndio wanamchafua rais wetu. Anaonekana kwamba yuko hivi. Wako watu mle wanamchafua rais wetu, sababu rais amewapa mamlaka kwamba wewe simamia hichi. Baada ya kusimamia, kwa sababu raia wao wanataka kuona matokeo. Raia wa nchi hii ama nchi yoyote wanahitaji matokeo, hawahitaji bla bla, ni matokeo. Kama ni barabara, kama ni shule, kama ni madawati, kama ni ada za vyuo vikuu, kama ni wanataka matokeo. Lakini kuna watu mule kwenye msafara wa mamba hata kenge wamo. Kwa hiyo kuna watu kabisa wanaharibu. Wakiharibu raia wanamshambulia mama na wapinzani. Baadhi ya raia wanamshambulia. Kumbe yeye maskini ameshakwambia wewe fanya. Kwa nini usifanye kwa maelekezo ya rais aliyekuteua? Fanya. Lakini wako watu wanateuliwa, mchana yuko CCM, usiku yuko na Mbowe. Mchana yuko CCM, usiku yuko na Zitto. Huwezi kuendesha nchi hivyo. Aliyekuteua ambaye ni rais na mwenyekiti wa chama, lazima ufanye kazi kwa maslahi ya aliyekuteua na wananchi, kwa sababu wananchi nao ndio walio waajiri wao. Kwa hiyo cha msingi sana, sikiliza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ukishasikiliza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wananchi wanataka nini? Rais anakuelekeza fanya hivi, fanya. Fanya. Kwa hiyo mimi kuna swali moja umeniuliza limenikera sana. Yaani wale wahuni wanakuambia tu kwamba jamaa haongei. Wao walikuwa wanataka mimi niongee nini? Ukikaa kimya pia nijibu na nijawabu. Na huyo Chacha mwenye TV ya Jambo, Chacha alikuwa ananitafuta sana anipate. Mimi si lazima niongee tu kila siku. Wako vijana sasa hivi wanaongea na mimi umri wangu unaenda hivi. Cyprian yule mliokuwa mnamuona enzi ile, na wewe kijana ulikuwa na miaka 18 sio 20, leo una miaka karibu 26. Sasa mimi kwani sizeeki? Na mimi nazeeka. Mambo ya kurumbana rumbana humu tunawaachia vijana na wafanye na wenyewe wawajibike. Mimi nimefanya kazi serikalini muda mrefu tu, kwa wale msiojua, na sikuwahi kufukuzwa. Kuna mapumbavu wengine na wajinga wanasema jamaa alifukuzwa. Mimi sikuwahi kufukuzwa bwana. Mimi mpaka leo nina kitambulisho kile cha kuheshimiwa. Nilikuwa ni mtumishi wa umma na kitambulisho na cha kuheshimiwa. Lakini sasa hivi sifanyi kazi sehemu yoyote. Mimi ni mwanaharakati. Situmwi na CCM, situmwi na ya Ikulu, situmwi na serikali. Mimi nafanya kazi zangu mwenyewe. Ndio maana sasa hivi nimeamua kupika chips. Nilianza kuuza changarawe kule, nikaona ile imekuwa ngumu. Nilikuwa na mgodi wangu imenishinda. Sasa naingia kwenye chips na vinywaji na kila kitu, ili nilipe kodi, serikali ipate pesa. Kwa hiyo mimi naheshimu nchi hii kwa sababu imenisaidia, na namheshimu rais wangu kwa sababu bila yeye wahuni wengi washanimaliza. Ni yeye tu ndo kanisaidia. Na nitumie nafasi hii kumshukuru rais, mimi na familia yangu. Tutamshukuru kwa sababu bila yeye mimi nisingekuwa salama. Nawaambia kutoka moyoni.
Ni kati ya Watanzania wachache ambao kuna baadhi ya kikundi cha watu wachache sana waliniona mimi ni mbaya. Lakini uwepo wa Rais Samia na serikali yake wamenisaidia. Leo mimi niko salama. Wahuni tu wananitafuta tafuta huko na nini, lakini niko salama kwa sababu ya utawala wa Rais Samia. Bila yeye mimi nisingekuwa hai.
Na hawa wahuni walikuwa wanakutafuta wanatoka ndani ya chama chochote cha siasa?
Wengine wanatoka Rwanda, wengine Uganda huko. Unajua unaweza kuwa muhuni huko hapa, unakodi jeshi kutoka Rwanda kuja kumuua Musiba. Unajua hiyo? Yaani unajua kuna watu wana pesa. Kwa hiyo anaweza akachukua mtu Rwanda, Uganda, Kenya, njooni mshambulie yule. Akiuliwa wanasema serikali ndio imeua. Unajua hiyo? Sijui kama you get me? Wenye hela wanaweza wakakodisha mtu kutoka Rwanda. Umeelewa? Wakaja hapa akafanya ujambazi ama akafanya mauaji. Akishaua anarudi huko Rwanda. Wahuni wanaanza kusema ni serikali, ni serikali. Kumbe serikali hata haihusiki. Kwa hiyo mimi kama binadamu wengine, wako watu wanaoniona nafanya kazi vizuri, na wako watu wanaoniona mimi nafanya kazi vibaya, na wako watu wananiombea mabaya, na wako watu wananiombea mazuri. Lakini hakuna mtu anayefurahia kuteka mtu, kuua mtu. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa sababu mimi ni baba na mimi nimezaa. Na ukishazaa mtoto bwana, unahitaji kumlinda kwa njia zozote zile, ili naye angalau awe mtu mzima kama nyie, aendelee na maisha yake. Kwa hiyo mimi nafikiri Chadema hizi 4R na wapinzani wote wasiziache, waendelee kuwa nazo, washirikiane na Mheshimiwa Rais kwa mambo mazuri ambayo nchi yetu inahitaji kufanya. Wengine sisi kwenye kunyoosha unanyoka tu. Yaani mtu akitaka kupindisha amani yetu unanyoka. Hayo mambo yapo hata kwenye nchi za wenzetu wanakolalamikia huko, wanakojifanya wana haki za binadamu, si wana utawala bora. Marekani kuna utawala bora. Trump alipigwa risasi pale kwa sababu za kisiasa tu. Kuna watu wa Democrat wanamchukia Trump, na kuna baadhi ya raia wanaoishi Marekani wanamchukia, wanataka kumua mara mbili, wanataka kumua Donald Trump. Na hilo ni taifa kubwa. Tanzania sisi ni nani? Ni nani sisi? Haya mambo yasitokee.
Sawa. Kuna wakati ulipotea, sasa hivi umerudi kuisapoti na serikali?
Mimi sikupotea. Na kuna watu ambao wamekuwa wananizungumzia mimi, wananizungumzia bila kuja kuniuliza mimi mwenyewe. Mimi sikupotea. Unajua hii dunia ni kubwa, na kukaa kimya pia ni jawabu. Jawabu zuri. Watu wengi walidhani mimi nimekaa kimya, si support serikali. Kuisupport serikali si lazima uongee. Mnajuaje kama mimi nilikuwa si support serikali? Unaweza ukasupport serikali kimya kimya tu. Wewe unatembea kimya kimya underground tu mzee. Hey, mambo yanakwenda. Sasa watu wengine walishazoea kwamba jamaa bwana mwanaharakati yule lazima. Unajua sisi ambao tumefundishwa uzalendo, lazima kabla hujafanya jambo lazima utafakari sana. Utafakari sana. Na ukifanya jambo hili lina athari gani, lina faida gani? Unachambua. Kwa hiyo watu wengine sasa walisema jamaa mbona wako watu wengine walikuwa kabisa wananichafua, huyo bwana asaidii serikali, aongei. Mimi naangalia tu, nasoma mitandao nacheka tu. Kwani wao wanajua, kwani wanataka nisaidieje serikali? Serikali unaweza ukaisaidia kimya kimya, unaweza ukaisaidia kwa kuongea, unaweza ukaisaidia hata kwa kujenga tu kibanda, ukalipa kodi, unaisaidia serikali. Kwa mfano sasa hivi mimi nakaanga chips kabisa, nakaanga chips na jiko, na nataka pia nitauza vinywaji vya jumla. Ninalima huko maeneo ya Bahi mpunga, nalipa kodi, naisaidia serikali. Serikali maana yake kuisaidia nini? Si ni kulipa kodi ili Ipate pesa ijiendeshe. Kwa hiyo mimi ni mkulima na ni mfugaji pia. Nafuga kondoo na ng'ombe.
Na alikuja maneno kwamba mama hataki watu kama wewe, na katika watu ambao walikuwa hawataki ni pamoja na wewe pia, na ndio maana ukakaa kimya.
Siwasemei, lakini mimi ninavyojua rais wetu, yalikuwa ni maneno ya wahuni tu. Ngoja mimi nikwambie. Unajua Tanzania tuko watu milioni 60 karibu na 5. Ndani ya watu milioni 65 kuna wahuni kweli kweli. Na muhuni habadiliki. Muhuni ni muhuni tu. Yaani muhuni ni sawa na mtu kula damu ya mtu. Ukishakula damu ya mtu utaendelea kula tu. Utakula tu. Sasa ndio wahuni. Yaani wahuni sisi ambao tulikuwa tuko mbele sana wakati ule, walidhani wakaanza kutengeneza maneno yao. Moja, sio tu kwamba walisema hatutakiwi, pia tu kuna watu walitunga kwamba tulikuwa tunapiga vita, kwamba tunampiga vita serikali hii. Hivi wewe ukiniangalia usoni mimi hivi, mimi naweza nikaipiga vita serikali hii ya mama? Ukinitazama tu usoni, kwa sababu unajua mchawi, ukitaka kumuona mchawi mtazame usoni. Mimi naweza nikampiga vita mama? Kwa hiyo yalitengenezwa maneno, waliwahi, unajua wahuni ni wahuni tu, waliwahi kutaka kutusambaratisha. Ndio maana unaona kina Polepole walichafuliwa, kina Bashiru, yaani watu wengi, kina Cyprian, kina walichafuliwa sana. Lakini huwezi kuichafua serikali ambayo inakufanya uwe hai. Hivi mimi leo kwa mfano, unajua nilikuwa na vitimbwi vingapi katika nchi hii? Mavitimbwi. Bila rais mimi ningekuwa hai leo? Na maana tuwe tu kweli kwamba kama sio Rais Samia na vyombo vyake vya ulinzi kuwa imara, mimi leo ningekuwa hai. Si wahuni wangenimaliza? Wahuni wangekuwa washanimaliza kitambo tu. Lakini rais wetu ana huruma na utu, anatafakari, anaangalia. Mimi ninakosa gani? Mimi sijawahi kutukana serikali yangu, sijawahi kusema vibaya serikali yangu. Mimi ni mtu tu mwaminifu na mimi nimefundishwa uzalendo ujue kwa vitendo, sio kwa maneno maneno kama mnaoangalia machawa wenu hao. Mimi nimefundishwa darasani uzalendo mwaka huu. Nafundishwa namna kuipenda nchi yako. Hivyo unaweza kufundishwa kuipenda nchi yako kaisaliti. Sasa walivyoona niko kimya, wakaanza kunichafua. Wanapeleka wengine uongo uongo tu, wanatengeneza uongo ili mimi nionekane kwamba umeelewa. Hayo mambo hayakwepeki kwa watu milioni 65. Huwezi kukwepa kuchafuliwa. Mtu kama mimi ambaye nilitrend sana miaka ile, na huyu aliyefanya trend pengine hayupo. Si kuna wahuni wataingia hapo katikati ili waweze kunihenyesha na kuhakikisha kwamba ninaishi kama shetani. Wako wahuni tu wanakutaka kufanya uishi kama shetani. Lakini hakuna mtu, nawahakikishia Watanzania, mwema mwenye utu kama Mheshimiwa Rais Samia. Definition ya kwamba ni mama ni mama kweli, kwa sababu wale wanakaa na watoto tumboni, wanazaa, ana ule uchungu ule. Sasa kuna watu tu walivumisha hadi wanamlisha mama maneno, wanatulisha sisi maneno, yani walitaka tu sisi tuliokuwa enzi hizo, yani tuonekane wote ni kama ni adui. Huwezi kuwa adui kwenye taifa ambalo limekufanya ukawa hapa leo ulipo. Mimi nchi hii ndio imenifanya niwe hapa nilipo. Siwezi kuisaliti, siwezi hata iweje. Hata iweje, kwa sababu nchi hii ina miiko na utamaduni wake. Na mimi ni kati ya watu waliofundishwa miiko, utamaduni na uzalendo wa taifa letu. Siwezi kusaliti, siwezi. Ila kuna wahuni tu pale walikuwa wanapita hapo katikati, huyu, huyu, wahuni. Wahuni ni sawa na wauaji tu. Wahuni ni wauaji. Wahuni ni kama wanakula damu za watu. Wahuni ni wahuni, hawabadiliki. Na mimi nawapinga sana wahuni na nawapiga vita sana wahuni. Kabisa. Mimi siwezi kumfurahia muhuni. Muhuni anajiangalia yeye na familia yake na tumbo lake. Ndio wahuni. Muhuni angalii kama wewe mwandishi wa habari wala mtu mwingine, angalii. Wahuni wanajiangalia wao tu na familia zao. Nchi hii kuna watu maskini sana wanahitaji kusaidiwa na watu kama sisi. Unajua nyinyi watu mlikuwa mjui. Mimi kwa wale mliokuwa mjui, mimi nilikuwa ninasomesha watu vyuo vikuu. UDOM nilikuwa nalipa, baadhi ya wanafunzi hapo walikuwepo, mipango walikuwepo, mimi kama mimi, kwa sababu nilikuwa na kahela fulani.
Nikasema nisaidie wenzangu. Nilikuwa nasomesha form 6 Tarime sekondari kule, walikuwepo watoto na wasomesha. Mtoto wa mama ntilie pale Tandale, mimi nilikuwa namsomesha. Nimesaidia mama ntilie mimi pale Tandale pale. Kwa hela yangu mimi mpaka leo niliwakopesha mpaka leo nikamwambia msilipe. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba duniani tunapita. Unapopaswa kusaidia mwenzako asiye nacho msaidie. Kwa sababu duniani tunapita tu. Huwezi kuzikwa na hela, huwezi kuzikwa na cheo, huwezi kuzikwa na majumba, huwezi kuzikwa na magari. Mimi naamini hivyo kwamba unapopaswa kusaidia mtu saidia ili na yeye afurahie maisha. Ndio imani yangu mimi hiyo. Na hata baba yangu mzazi alikuwa hivyo. Sisi kwetu tumekuta watu karibu 300 kwenye familia ya nyumbani pale wanavua samaki. Wametoka Kenya, wametoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Wanaishi nyumbani kwetu na wanavua samaki kwenye mitungu na kwenye maboti. Sisi tumekuwa tunawaona. Wengine wakifa wanapelekwa kuzikwa Kenya huko. Kwa hiyo utu unazaliwa nao. Ila mimi nilionekana mbaya kwa baadhi ya watu tu, kikundi cha watu wachache tu, wahuni. Unajua hata kule upinzani kuna wahuni. Labda kama mjui waandishi. Yaani ndani ya upinzani kuna wahuni na ndani ya mifumo kuna wahuni. Kwa hiyo wapinzani hawa wako wahuni wenzao wako ndani ya CCM wamo humu. Wako wahuni wanaungana baadhi ya wahuni ambao ndio wanataka kumharibia mama hawa. Yaani wapinzani wanaungana na baadhi ya wahuni ndani ya CCM mule. Wanataka kumharibia mama. Wako, yani wahuni wako ndani ya upinzani, wako ndani ya CCM, wako wahuni tu wako. Wako tu, wako hata ndani ya serikali wako. Yaani mtu unamkuta mtu baada ya kukusanya kodi halali pale, anachukua kodi anaweka mfukoni kwake na familia yake. Serikali inakosa, ni muhuni yule. Kwa hiyo wako wahuni ambao mnadhani kwamba ni wenyewe tu huku. Wako wahuni wanashirikiana kwenye upinzani, wako wahuni kwenye chama tawala kuna wahuni, wako wahuni baadhi. Lakini asilimia 99 ndani ya chama tawala wako watu wazuri tu. Mfano ni katibu mzuri tu, katibu wa chama mzuri kabisa, ni mtu mwema tu. Mimi Nchimbi namfahamu, ni kati ya viongozi wazuri kabisa. Lakini wahuni nao wanampiga piga hapo, wanapiga piga vita hapo. Yaani wahuni sio watu. Hivi leo kila siku watu wanataka tu, haiwezekani. Haiwezekani. Mengine tu yaache tu kwa sababu unajua nyewe waandishi wa habari mna mambo mengi.
Tunakwenda kwenye uchaguzi mwakani, utarudi tena kama ambavyo uligombea 2020 ukakataliwa kwenye kura za maoni?
Sina hakika. Hiyo sina hakika. Sina hakika. Hiyo sina hakika. Siwezi kukujibu kwa sababu unataka wahuni waanze kunishambulia. Sina maana nimekuambia umetumwa nini? Unataka niwape wahuni dawati la kunishambulia na kujiandaa kwenda kunitandika. Wahuni sio watu wazuri. Wahuni sio watu wazuri. Mimi ninachofikiri tumsupport tu rais. Rais ni mtu wa kusapotiwa kwa sababu 4R zile, na washauri wapinzani wasiachane na zile 4R. Waendelee kumsaidia rais, waendelee kushirikiana na rais, waendelee kumtii kwa sababu ile ni rais wa nchi. Rais wa nchi, unapozungumzia rais wa nchi lazima uwe na nidhamu na heshima. Yule huwezi kuwa unaongea kama unaongea na mimi Cyprian. Rais wa nchi unapokuwa unamuongelea rais lazima uwe na heshima, utangulize adabu mbele. Ndio maana, lakini sio unaropoka tu. Urais haiwezekani, unamtukana rais, unamdhalisha rais, alafu watu wakuache tu.
Na wakasema Samia must go.
Na Mbowe must go. Mimi ninachojua Samia hawezi kutolewa. Ngoja nikwambie. Samia must go ile ilikuwa tu ni porojo. Yaani ukiangalia ndani ya upinzani mpaka sasa hivi CCM wanaendelea kujipanga. Chadema wanapiga bla bla tu. Unajua mimi kule Chadema, kwa nyinyi msiojua, nina marafiki zangu wengi sana. Wengine nimesoma nao, wengine nimefanya nao kazi kabisa na wajua. Wapo kule. Arusha pale mimi nilikuwa na marafiki wanaingia kwenye mikutano ya halmashauri ya chama cha Chadema pale mkoa. Nilikuwa na marafiki zangu Arusha pale na ni Wachaga. Sasa unajua Chadema tatizo lao, badala ya kujipanga kuelekea kwenye uchaguzi, sasa hivi wangekuwa tayari wameshatengeneza kwenye ngazi ile ya vijiji. Na wafundisha, si wanataka kuwa wapinzani wa kweli. Wangekuwa wameshaandaa timu ya wale watakaogombea kule. Sasa wao Chadema tatizo wanaangalia mjini tu. Unakuta Mbowe yuko kanda ya kaskazini, Sugu yuko Mbeya pale na Mbeya mjini tu. Alafu mkija kupigwa dafurao mnasema wametuibia.
Wanakuibiaje mwenzako yuko pale na barozi? Yaani barozi mpaka sasa hivi anafanya kazi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anafanya kazi, wenzao wako kazini mpaka sasa hivi wako site. Wao wako eti wanafikiria kuandamana. Maandamano ya nini? Huu sio muda wa maandamano bro. Yaani Chadema sasa hivi waingie site, watengeneze mipango kushinda kwenye serikali za mtaa. Unaandamana umtoe Samia, utamtoa saa ngapi? Mheshimiwa Rais. Hivi kweli kuna chama cha kumtoa Samia Tanzania hapa? Kwa nyinyi tu mnavyoangalia waandishi wa habari, kuna chama ambacho kinaweza kumtoa Samia? Si Samia must go. Hiyo ya wapi? Chama cha wapi? Wao baada ya kujiandaa kushinda serikali za mitaa wanaanza kufanya propaganda, maandamano, mara sijui huyu, mara sijui huyu. Jipangeni mshinde. Chadema mule, nasema tena, kuna watu wazuri sana wako mule, wazuri. Na mimi huwa natamani hata nifanye nao kazi kabisa. Wako watu wazuri mle wengi tu, wako wazuri kabisa. Lakini Chadema mle kuna wahuni wengi tu, wako wahuni mle. Kama vile ACT pia wapo. ACT kuna wahuni pale, wachumia tumbo wako. Lakini ACT pia kuna watu wazuri tu wako mle ndani. Hey, yani kuna watu kwenye vile vyama wanachama wao hawajawajua. Wao wanatumia chama kile kama kazi ya kujinufaisha wapate pesa. Chadema pale kuna watu wa namna hiyo. Yaani wako watu wanatumia Chadema kupata pesa na kujitajirisha. Na kuna watu ndani ya Chadema wanafia Chadema kabisa. Wanaifia Chadema na ni maskini tu wako. Na wengine walipata matatizo kwa sababu ya Chadema. Ni maskini kabisa, hawana chochote. Wanaifia Chadema, lakini Chadema mle kuna watu na ACT Wazalendo kuna watu wao wanatumia vile vyama kujitajirisha. Na wameshatajirika, tunawajua. Tunawajua, wana mahoteli, wana manyumba ya kifahari, lakini anajifanya akiwa kwenye kamera, mimi ni mpinzani wa kweli. Usiku anakutana na wahuni wenzake ambao wako kwenye mipesa huko, wapigaji wa hela kwenye mifumo huko. Wanakaa vikao usiku, yale ni majinga yale. Si tupige hela tu bana. Sasa wahuni wako Chadema wako huko, wote kuna wahuni wamo mule. Wamo wahuni mule. Lakini kama wasipofanya kazi na rais huyu, narudia tena, Chadema wasipofanya kazi na rais huyu, hawatofanya kazi na mtu yoyote ndani ya CCM. Yaani kama watashindwa kufanya kazi na Mheshimiwa Rais Samia. Hivi leo mimi nimekuwa rais, mimi nataka utani utani. Mara pu Cyprian Musiba ndio rais wa Tanzania. Mimi nahitaji maendeleo tu, mimi sitaki si uandamane huku, ni maendeleo. Jenga daraja hapo, nunua madawati, jenga hospitali, leta vifaa vya hospitali, kina mama ajifungue vizuri, watoto wasome, wasike. Yaani mimi nataka mpinzani uje uniambie kwamba umenunua madawati 50 kama mpinzani, umeweka kwenye jimbo lako. Sio ulete maandamano hapo kwenye jimbo lako. Nataka kuona mpinzani anakwenda kushauri BOT, uchumi wetu unaweza ukaendaje? Anashauri. Sio wewe uanze kuvuruga tu, wewe kila sehemu ni kuvuruga, hapana. Hatuna thamani yoyote. Ndio maana mimi watu baadhi walikuwa wananichukia. Lakini mimi huwa nasema ni mtu mmoja wa kawaida sana ambaye ninajali utu sana. Mimi kwenye misimamo ya msingi kwa maslahi ya nchi nitasema tunapita hapa. Ukikosea nitakwambia umekosea. Na nilijaribu kufanya watu chuki nyingi, watu wananichukia, lakini walio wengi walipenda kazi ambazo tulikuwa tunafanya. Ni kwa maslahi ya nchi, sio kwa maslahi ya mtu. Kwa sababu wakati mwingine lazima uweke nchi mbele kwanza. Na rais wa nchi ndiye kioo cha nchi yetu. Mkitaka muishi vizuri, ndio maana niliwaambia mwanzo, msiruhusu rais wenu ashambuliwe. Msiruhusu kabisa. Na msiruhusu vyombo vyenu vya ulinzi na usalama vishambuliwe. Kwa sababu rais amezungukwa na vyombo na pia na raia. Kwa hiyo wajibu wetu kama Watanzania ni kuhakikisha kwamba rais wetu analindwa, anatetewa, asishambuliwe na mtu. Kosoa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa sababu unapokuwa unakosoa, kichwani mwako pia ujue kwamba kuna katiba ambayo imekuruhusu wewe ukosoe, lakini katiba hiyo hiyo inakukataza pia usimdhalilishe kiongozi mkuu wa nchi. Sasa unaweza kukuta wapinzani saa nyingine wanaangalia kisehemu chao tu ambacho kinawabeba wao ndani ya katiba. Wanasahau kwamba vyombo vyetu pia kuna kifungu A, B, C, C vinawataka wale vyombo vya ulinzi na usalama wawaprotect raia wakiwemo wapinzani pia. Na ndio maana wanaweza wakaona, maana vyombo vya ulinzi ndio vinaona kwamba kesho kuna nini, kuna tukio gani. Raia hatuna uwezo huo. Wanaoona ni vyombo vya ulinzi na usalama kwamba kesho kunaweza kuwa na tukio fulani, kunaweza kuwa na jambo fulani, wanaona. Na wakiona kwamba kule mbele kuna tishio, watakushauri kwamba usifanye maandamano au usifanye mikutano. Watakushauri kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Lakini unaweza kukuta wapinzani wanakaidi. Vyombo vinawashauri kwamba msifanye 1 2 3 kwa sababu tunaona hatarisha hapo mbele, wanakataa. Sasa utafanya nini?
Tuliona kauli ya rais. Kauli hii iliibua mizozo na mijadala pia kutoka kwa wapinzani na wanaharakati mbalimbali ambao wao huwa wanatetea haki za binadamu. Kauli ya rais kusema kwamba sheria zile zipo na huenda tukarudi kwenye sheria zile zile, ikatafsirika kwamba rais ametumia hasira na ametoa kauli ambazo zinakiuka misingi ya katiba, kwa sababu sheria ambazo alikuwa anazungumzia zilikuwa ni sheria ambazo huenda zilikuwa zitakiuka misingi ya katiba na kupora haki ya siasa na uhuru kwa Tanzania.
Sheria gani ambayo inapora haki na uhuru wa Tanzania? Unaweza kuniambia hiyo sheria?
Zile sheria za kutokuruhusu kufanya mikutano ya hadhara, sheria za kutokuruhusu mikutano ya wapinzani dhidi ya waandishi wa habari, lakini pia sheria za kutokuruhusu kuandamana.
Hapana. Narudia tena, sheria na katiba yetu, bahati nzuri sijabeba katiba ila ninayo hapa. Katiba yetu inaruhusu watu waandamane na mikutano ya hadhara. Lakini katiba hiyo hiyo kama nilivyokuambia inawataka vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi, linapoona kuna tukio ambalo si zuri kwa mbele, wakuletee we barua kwa maandishi kwamba chama A, B, C msifanye mkutano hapo kwa sababu tunaona kuna jambo sio zuri litatokea. Katiba inawaruhusu. Umeelewa? Sasa Mheshimiwa Rais, mimi siku ndio maana nakwambia wapinzani wao wanatafuta kitu kidogo sana, wanashindwa kugeneralize hotuba nzima ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alizungumzia 4R. 4R ilikuwa na mantiki nzuri sana kwa wapinzani. Bahati nzuri mimi nafikiri mnanifahamu mlio wengi. Ingawa sisi hatukujiita chawa. Mimi sio chawa. Mimi ni mwanaharakati. Sio chawa. Ila aliyepita aliwaambia wapinzani hivi, fanyeni mikutano kwenye majimbo yenu. Nataka nikujibu swali lako. Fanyeni mikutano kwenye majimbo yenu. Sio mtu unatoka Hai unaenda kufanya mkutano Bunda. Nakumbuka Msigwa akiwa Chadema alifanya Iringa, Heche akiwa Chadema alifanya Tarime vijijini, na baadhi ya watu. Ulikuwa ni utawala uliopita. Sio kwamba ulikataza mikutano au kukataza. Sema watu wanajitoaga tu akili, wanasema ulifunga mikutano. Serikali iliyopita haikufunga mikutano, ilisema fanya kwenye eneo lako kama mbunge na utapewa vibali vyote.